Breez TV, the world comes to you. Breez TV Online tayari iko hewani mtazamaji, kukuletea vichwa vya habari vilivyojiri kupitia magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Tayari gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ninalo mezani. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yaleta ndege 4 kwa mpigo, bandari Dar es Salaam kushusha bei ya bidhaa Uganda, lakini Umoja wa Mataifa wampongeza JPM kwa kudumisha amani. Utaisoma habari hiyo. Kero za biashara Kenya Tanzania zatafutiwa mwarobaini. Hili ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini utitiri wa makanisa wa mshtua Kagame pia habari hiyo inapatikana kupitia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe, mwanga wa jamii, Mbowe alazwa awekewa oxygen, utaisoma kwa kina kupitia gazeti Nipashe. Lakini habari njema mpya wanaoidai serikali, matatani mauaji ya mlinzi Suma JKT kupitia gazeti Nipashe. Lakini mtandao uwezeshaji wa fursa biashara za ubia wazaliwa ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii, ndivyo linaandika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Mbowe augua ghafla alazwa, apata maumivu makali ya kichwa, Dr. Mashinji aongoza wabunge kuripoti polisi, Nape akinukisha ni wapi, utapata kusoma kupitia gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini pia kuna habari semayo Lissu haikubali taarifa ya LHRC. Habari hiyo kwa kina zaidi inapatikana kupitia gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Nalieka kando kwa sasa, nalitizama gazeti Mtanzania Fikra ya Kenifu. Habari iliyopewa kipaumbele ni mashehe waliopotea Zanzibar wapatikana, Rugemalila asaka dhamana mahakama ya rufaa, chanzo cha ugonjwa wa Mbowe chaelezwa. Pia utapata kusoma kupitia gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Dr. Abbas asema ndege mpya 4 za serikali kuwasili Julai, ni kupitia gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mtazamaji, nahitimisha na gazeti Mwananchi Tanzania, Mbowe alazwa KCMC saa 24, wenzake wa ripoti polisi Dar es Salaam. Nape asema kuongeza muda madarakani ni ushetani kina, lakini serikali yaeleza hatua iliyofikia ulipaji wa madeni. Benki ya Dunia yaipa njia 4 Tanzania kufikia elimu bora, ni kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, kupitia Breez TV Online, sina la ziada kwa siku hii ya leo. Kumbuka ni vichwa vya habari, kurasa za kwanza kabisa za magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Breez TV, the world comes to you.